Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kati ya tarehe 10 na 13 mwezi huu wa Juni, takriban watu 117 wameuawa kwenye jimbo la Ituri, DRC. WHO yatoa pongezi nchini Uganda kutokana na mapambano ya Ebola. Na katika neno la wiki leo tunachambua maana ya mchirizi na mtaro. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Juni 28 mwaka 2019, nikikualika kufuatilia taarifa tulizokuandalia kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Takriban watu 117 waliuawa kwenye jimbo la Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kati ya tarehe 10 na 13 ya mwezi huu wa Juni kutokana na mapigano kati ya kabila la Wahema na Walendu. Patrick Newman na taarifa kamili.
Takwimu hizo zimepatikana baada ya uchunguzi uliofanywa na ofisi ya pamoja haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inayojumuisha kitengo cha haki za binadamu cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Uchunguzi huo ulifanyika kufuatia mfululizo wa mashambulizi kwenye vijiji vya maeneo ya Djugu na Mahagi, ambapo jopo husika limethibitisha mauaji ya watu 94 yaliyofanyika huko Djugu na watu wengine 23 waliouawa huko Mahagi, wakiwemo wanawake na watoto. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Marta Hurtado amesema
Some of the victims were beheaded.
Baadhi ya waathirika walikatwa vichwa, nyumba na bohari ziliteketezwa kwa moto baada ya mali kuporwa.
Homes and warehouses were burned down after being looted.
Kiwango cha uchomaji kilichoonekana kinadokeza kwamba washambuliaji walilenga kuzuia manusura wasiweze kurejea kwenye vijiji vyao.
The ferocity and scorched earth nature of the attacks suggests the assailants intended to prevent survivors from being able to return to their villages.
Idadi kubwa ya waliouawa ni Wahema na wengine ni kabila la Alur.
Most of the victims belong to the Hema community and the rest to the Alur group.
Washambuliaji wameripotiwa kuwa watu wasiojulikana kutoka kabila la Walendu.
The attackers are reported to be unidentified individuals from the Lendu community.
ingawa awali ilionekana kuwa chanzo ni ukabila baada ya kudai kuwa mashambulizi yalikuwa ni kulipiza kisasi baada ya watu wanne wa kabila la Walendu kuuawa, uchunguzi umedokeza kuwepo kwa vichocheo vya kisiasa na kiuchumi. Bi Hurtado amesema pamoja na kutaka serikali ya DRC kuchunguza kwa kina na kwa uhuru ili wahusika wafikishwe mbele ya sheria.
We also urge the government to investigate the inability of the armed force to prevent or stop the massacres to take place.
Tunasihi pia serikali ichunguze kitendo cha jeshi kushindwa kuzuia kufanyika kwa mauaji.
Mashambulizi ya mara kwa mara huko Ituri yamesababisha watu kukimbia makazi yao na kuelekea miji mingine pamoja na kuishi kwenye kambi za muda ambazo kwa sasa zinahifadhi watu 78,000.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limewapongeza wahudumu wa afya na Wizara ya Afya ya Uganda kwa hatua za haraka na maandalizi ya kupambana na mlipuko wa Ebola uliozuka hivi karibuni nchini humo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Hapa ni katika hospitali ya Bwere katika eneo lililo katika hatari ya Ebola mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Uganda, ambako mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa WHO Dr. Matshidiso Moeti amepongeza hatua zinazofanywa na serikali lakini pia wahudumu wa afya katika eneo hilo baada ya kutathmini.
There's been a lot of investment in the preparedness.
Kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika maandalizi na hatua hizo zimewezesha kujenga uwezo, kushirikiana na wadau wengi, na mambo yoyote muhimu yanayohitajika yamewekwa tayari hapa, na inaonekana kwamba hatujashuhudia ongezeko la visa. Hivyo tuna matumaini kwamba hatua hizi zinafanya kazi.
This is a very effective response.
Uganda ilitangaza mlipuko wa Ebola Juni 11 mwaka huu, na tangu wakati huo visa vitatu tu ndio vilivyothibitishwa na wote walitokea nchi jirani ya DRC. Moja ya tahadhari kubwa inayochukuliwa ni chanjo.
We appreciate the investment that
Tunashukuru kila uwekezaji uliowekwa kuhakikisha mfumo unafanya kazi kukabiliana na wagonjwa wakijitokeza, na tunaweza tu kuahidi kuendelea kusaidia hadi pale hatari itakapokwisha upande wa pili wa mpaka DRC, kwa sababu ni lazima tuendelee na hatua hizi, timu hii kuwa tayari endapo kutakuwa na mtu atakayehitaji matibabu.
Katika ziara hiyo wilayani Kasese, Bi Moeti ameambatana na waziri wa afya wa Uganda Dr. Jane Ruth Aceng ambaye ameishukuru WHO kwa msaada wa maandalizi ya kukabiliana na mlipuko wa Ebola Uganda, lakini pia katika kupambana na visa vilivyozuka. Ingawa kwa sasa hakuna kisa chochote kipya cha Ebola, Waziri Aceng anasema bado anachukua tahadhari.
So even when we don't have any Ebola cases in Uganda, even when we no longer have suspect cases, we shall still remain in a response mode because we've already had Ebola confirmed in the country, and we cannot declare an end to the outbreak because there is a potential outbreak still on the other side.
Hata kama hatuna kisa chochote cha Ebola Uganda, hata kama hatuna tena washukiwa wa visa hivyo, bado tutakuwa katika hali ya tahadhari kwa sababu tayari tushakuwa na visa vilivyothibitishwa vya Ebola nchini na hatuwezi kutangaza kwamba mlipuko umekwisha kwa sababu kuna uwezekano wa mlipuko huo bado katika upande wa pili.
Katika ziara hiyo ya siku mbili, Dr. Moeti alifika kwenye hospitali ya Bwera. Ni hospitali ambako watu wawili waliokuwa na Ebola kati ya visa vitatu vilivyothibitishwa Uganda ndiko walikotoka.
Na punde tutajifunza Kiswahili. Hii leo tuko kisiwani Zanzibar nchini Tanzania. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mkutano wa 16 wa kuhusu haki za binadamu, uhamiaji na vijana leo umeingia siku yake ya pili katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa mjini New York, Marekani. Mkutano huo wa kimataifa unaofanyika kila mwaka unawakutanisha wadau wa haki za binadamu kutoka kote duniani, na miongoni mwa washiriki ni rais wa taasisi inayoitwa Safari Yangu inayosimamiwa na Chuo Kikuu cha Columbia kwa hapa Marekani, Bwana Nick Ogutu, ambaye katika mahojiano nami amenieleza kile wanachokifanya katika taasisi hiyo.
Safari yangu kwa ile kazi tunafanya ni ile kazi ya kuangalia mambo za haki na wale wametoka kwao, kama sana sana Afrika wamekuja hapa, na wale wahamiaji wale wametoka kwao wamekuja hapa. So ile kutoka kwenyu mpaka ufike hapa, hiyo ni safari.
Na unapozungumzia wahamiaji na wakimbizi, angalau wakimbizi inafahamika wanakuwa wamekimbilia katika hizi nchi. Wahamiaji ambao mnashughulika nao ni wale ambao wana vibali vya kuingia hapa au wale ambao wameingia bila vibali?
Sasa tunatetea wote. Kuna wale hawana vibali na kuna wale wako nayo, lakini kibinadamu wote ni sawa na wote wana haki na tunawatetea juu hata wale wako na makaratasi kuna zile mashida wako nazo hapa kifamilia, kibiashara na kimaisha yao, lazima tuwatetee.
Kiongozi huyo wa taasisi ya Safari Yangu akitoa mfano wa moja ya mafanikio waliyoyafikia, amesema ni jinsi walivyowasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo, yaani wamachinga, waliokuwa wakipanga bidhaa zao pembezoni mwa barabara huku wakiathirika na hali ya hewa, mathalan wakati wa baridi kali, akisema
Kuna watu weusi wengi wanauza vitu kwa barabara, na ikifika wakati wa winter, wakati wa baridi sana, maybe hawatakuja kazini, na ile siku hawatakuja kazini hawana pesa ya kuwalisha kwa kimaisha ya familia yao. So tuliangalia tunaweza wasaidia aje, because hawa watu ni watu wetu na lazima wapate pesa. So tukaanza kuongea na wale wenye wako na buildings.
ambao wana majengo ama nyumba katika maeneo yale.
Yes, wale wako na majengo huko hapa New York City, because ukitembea sana utapata zile mamijengo, hakuna mtu, hakuna biashara inaendelea ndani, wameifunga tu, wameweka for leasing, lakini ukiwaita wanasema tupatie hii nafasi, wanasema hapana, wanasema hapana. Ilichukua kitu kama miezi 5 tukitembea tukitafuta, lakini mwishowe tukapata mjengo fulani Hao watu wakakubali kutupatia nafasi. Wale watu walikuwa na uza kwa barabara, sasa wamepata mahali ya kuuza ndani, ikuwe ni winter, ikuwe ni summer, wanaweza uza. Alafu sasa wale wateja wao wanaingia mahali kuna choo, wakati wa baridi wanapata kuna joto, na wakati wa joto kuna baridi, na biashara inaendelea.
Na sasa tunakwenda kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili juma hili ni Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, BAKIZA. Anafafanua maana ya maneno mchirizi na mtaro.
Mchirizi ni sehemu ambayo imechimbika chimbika wenyewe ama imechimbwa, lakini itakuwa ni nyembamba, inapitisha maji. Inawezekana maji ya mvua au pengine maji mengine tu ambayo yametokana na kupita pahali. Mchirizi mara nyingi unakuwa sana unakuwa katika, unaweza kusema kama mchanga au udongo. Mtaro tunasema hili ni eneo ambalo limejengwa makusudi kwa ajili ya kupitisha maji, yanaweza kuwa maji machafu au masafi au maji ya kumwagilia mashambani na kadhalika. Mtaro unakuwa unaandaliwa maalumu kwa kuchimbwa na kusababisha kupitisha maji, inaweza kuwa kwenda kwenye mabonde ya mashamba au inaweza kuwa kuwapeleka sehemu nyingine, kwa mfano baharini.
Shukrani sana Mwanahija Ali Juma kutoka BAKIZA kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org.